Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo umeweza kushuhudia Yanga wakiwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano mingine, ambapo umeweza kushuhudia Young Africans wakiendelea kufanya vizuri kwelikweli katika michuano hiyo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa klabu ya soka Young Africans inaelezwa kwamba kuna sajili ambayo wanakwenda kuitambulisha katika siku hii ya leo. Nani huyo ambaye amemalizana na Young Africans na anatambulishwa katika kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuongeza nguvu? Anakuja kuchukua nafasi ya nani? Ndio swali ambalo pengine hata wewe unaweza kuwa unajiuliza swali hilo. Basi majibu yake yote niko nayo hapa, nitakwenda kujua. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kuhusiana na michezo na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Bana Yanga, unafahamu ya kwamba sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo na wapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakirejesha kikosi chao katika yale makali ambao waliokuwa nayo. Young Africans kwa sasa wanatajwa kwamba pengine watakwenda kumalizana nyota takriban watatu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, na miongoni mwa nyota ambao tayari waliweza kutambulishwa mapema kabisa ilikuwa ni Israel Mwenda, ambapo ilikuwa alitambulishwa katika kipindi cha dirisha dogo na kila mmoja aliweza kushuhudia kile ambacho kilichoweza kutokea katika usajili huo. Sasa Young Africans wamedondoka kwenye sajili zingine mbili. Mbili ni za hapa Tanzania, lakini moja ni kutoka kule, hapa nazungumzia DRC ya Congo. Ni kina nani hao? Ila kabla tujaendelea, kuna taarifa nyingine hapa ambayo imejitokeza kabla tujafikia kwenye usajili huko. Unaambiwa shida nyingine imewasili hapa mjini. Ni shida gani hiyo? Unaambiwa timu nyingi zimeanza kunyanyasika zikikutana na Yanga chini ya kocha ama chini ya makocha wawili waliopita. Hapa nazungumzia Nabi na Gamondi. Yanga walicheza mpira wa pasi nyingi. Yanga walikuwa na utaratibu wa kuwatongoza wapinzani kwa pasi nyingi kabla ya kufunga magoli, yani tip tap football. Ila chini ya Ramovic tunashuhudia pira jini pressing au kwa kizungu tunasema counter pressing. Yanga ya Ramovic haitaki pasi 10 kufika kwenye lango la mpinzani, badala yake inahitaji pasi 3 hadi 4 kufika kwako na kukufunga. Yanga ya Ramovic haitaki back pasi wala sideway pasi. Mchezaji akiiba mpira ni kwenda mbele. Yanga wako direct sana. Yanga ya Ramovic haipigi cross nyingi za juu, badala yake mashambulizi mengi yanatokea pembeni kwa fullback na wingers, kisha zinapigwa V-pass kwenye 12 na viungo washambuliaji wanafunga. Rejea magoli mawili ya Pacome katika mchezo dhidi ya, hapa nazungumzia Fountain Gate. Jinsi gani Yanga wanaweka mtego kabla kufanya pressing. Mara nyingi tumezoea kuona mstari wa kwanza wa namba 9 na namba 10 ukianzisha pressing kwa walinzi wa timu pinzani, ila Yanga ya Ramovic inasubiri wapinzani wafike katikati ya uwanja, kisha viungo wazuiaji Aucho na Muda wanaweka pressure kwa wachezaji wenye mpira, huku walinzi wa kati John Jobu na Baka wakisogea katikati ya uwanja kukata passing option. Baada ya kuiba mpira unapigwa pembeni kwa mawingwa na fullback, kisha mshambuliaji linaanzia hapo. Ndugu zangu, huu mpira wa Yanga una magoli mengi ya turnovers, wapinzani wanafanyiwa makosa mengi na kuadhibiwa, amesema mchambuzi Hans Rafael, mchambuzi kutoka pale. Hapa anazungumzia sio pengine bali ni kule Clown, akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea. Hii ni kwa wanaojua mpira tu. Gamondi dhidi ya Ramovic. Mechi 10 za Gamondi, ushindi 8, sare 0, kupoteza 2, mabao ya kufunga 14, mabao ya kufungwa 4, clean sheet 8. Mechi 5 za mwanzo za Ramovic, ushindi ni mechi 5, hana sare hata moja, hajapoteza hata moja, mabao ya kufunga yapo 18. Mabao ya kufungwa ni 2, clean sheet ni 4. Kwa takwimu hizi Sead Ramovic ndiye master, unaona bana, wakiweza kumvua hapa nazungumzia bana Miguel Gamondi, kile kilicho na alichokuwa akiweza kujivunia nacho. Hatimaye amekuja mtu mwingine ambaye anauwasha kweli kweli. Ukiweza kushuhudia mpaka sasa Young Africans wanatamba juu ya kile kilicho kuwa nacho ndani ya kikosi chao. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi katika usajili, hapa nazungumzia katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambao wanatajwa kuweza kumalizana na sajili hizi ambazo zipo mbele yao. Unaambiwa wakati Simba wakiwa wanatamba kuwa kileleni, Yanga wanatamba kuweza kuwatongoza wachezaji wa Simba ambao mikataba yao ipo ukingoni kabisa. Unaambiwa Yanga inazidi kuipasua kichwa Simba baada ya kudaiwa kutia mkono katika dili la beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala, ikidaiwa imeongeza dau zaidi ya lile alilowekewa mezani na mabosi wa Simba. Inaelezwa management ya Tshabalala anayemaliza mkataba wa mwisho wa msimu imeshakaa mezani na mabosi wa Simba ili kutaka kuongeza mkataba mpya, na ametaka apewe shilingi milioni 700 za kusaini, huku Yanga ikitajwa kutangaza dau la juu. Habari za watu wa karibu wa beki huyo wa kimataifa anayecheza pia timu ya Taifa Stars inasema kuwa Tshabalala ametaka kulipwa fedha hizo, lakini Yanga imeongeza mzigo, hivyo kuichanganya management ya mchezaji huyo wa zamani wa Azam na Kagera Sugar. Mabosi wa Simba wanapambana kumbakisha Tshabalala kutokana na uwezo na ubora alionao na wa nafasi ya pembeni akitumikia zaidi ya miaka 10, lakini dau lililoongezwa na Yanga limemvuruga, hasa ikizingatiwa kwa muda mrefu wanajangwani wamekuwa wakimpigia hesabu za kumnyakua bila mafanikio. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni nyakati nzuri kweli kweli kwa Young Africans kumbeba. Hapa anazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo kila mmoja anazungumzia hapa anazungumzia katika kile kinachozungumzwa ndani ya kikosi cha hapa anazungumzia cha Yanga wakihitaji saini ya nyota huyo ambaye anatajwa kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha hapa anazungumzia cha Young Africans kwa kile kinachoonekana. Kwa hiyo pengine hiki ambacho kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans tutarajie kwamba pengine wanakwenda kuitikisa hapa nazungumzia ngome ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba pengine hiki kinachotokea sasa hivi ni pengine watu wataweza kushuhudia usajili huo. Lakini usajili mwingine ni klabu ya soka Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa beki kitasa Fountain Gate Mzanzibari Laurien Makame maarufu kwa jina la Mpemba Mkristo. Mchezaji wao wa leo mchezo ambao walikutana na Yanga, mchezo wake wa mwisho kuitumikia klabu hiyo kabla hajahamia kwenye timu yake mpya kupitia usajili wa dirisha dogo inatarajiwa kufungwa Januari 15. Inaaminika kuwa mabosi wa timu hiyo wamekamilisha usajili huo ikiwa ni kama mbadala wa nahodha mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa msimu huu amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo pengine sasa itakuwa ni namna nzuri ya kuweza kushuhudia hilo likiweza kutokea, ambapo utaweza kuona namna gani ambavyo kila kitu pengine namna gani ambavyo watu wamejipanga kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili linaenda vizuri kabisa kwa upande wao na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika michezo yao bila kuweza kuhangaika. Ndio maana umeweza kushuhudia sajili kama hizi zikiendelea ndani ya kikosi Cha soka cha Young Africans. Kwa hiyo usajili ambao unatajwa mpaka sasa kukamilika pengine ndio huo ambao nimekutajia hapo, uweze kujua Young Africans wamefikia wapi katika usajili kipindi hiki cha dirisha dogo. Usije ukasema kwamba mbona ni kimya toka tangazwe kwamba wamemsajili Israel Patrick Mwenda, mbona hakuna sajili nyingine? Hatimaye hapa nazungumzia Mwamba ameweza kutua Lauriani Makame pamoja na taarifa.